Kazi za shetani. Na Yesu huko mbele tuangalie ni uzao wa mwanamke. Haleluya sana. Lakini kupona kisigino ni ile Yesu kuangikwa msalabani. Haleluya sana. Labda hiyo ni lugha ya Biblia. Na usihoji. Ukihoji unipate. Haleluya sana. Haleluya. Haleluya sana. Mkakati wa kumkomboa mwanadamu ukaanzia pale. Na manabii waliofuata walianza kutabiri habari zake huyu Mwokozi. Walianza kutabiri habari zake. Tunaona kuna wanabii kama vile Isaya anasema ya kwamba maana mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme uko begani mwake. Haleluya sana. Haleluya sana. Nataka nisikie ame yako iliyoshiba. Haleluya. Haleluya. Huyu nabii anatabiri, anasema ya kwamba maana tumepewa mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Lakini sura hiyo hiyo, sura Isaya sura ya 11 tunaona anasema ya kwamba katika shina la Yesu itatoka chipukizi na roho ya Bwana, roho ya uweza itakuwa juu yake. Huyo ni Yesu anatabiriwa. Haleluya. Haleluya sana. Huyo ni Yesu anatabiriwa. Ukisoma Isaya hiyo hiyo 61 inasema kwamba roho ya Bwana i juu yangu, maana amenipaka mafuta niwatangazie wanyenyekevu habari njema za kufunguliwa kwao. Huyo ni Yesu anatabiriwa kama Mwokozi. Haleluya. Haleluya sana. Haleluya sana. Yesu ni Mwokozi. Mwambie jirani yako, Yesu ni Mwokozi. Wanatabiri habari za kuzaliwa kwake huyu Mwokozi. Kwa sababu ya muda, ninaomba tusome kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka sura ya kwanza 35.
Luka sura ya kwanza
35.
mstari wa 35.
Inasemaje?
Neno la Mungu linasema, Malaika akajibu akamwambia,
Ehe. Malaika akajibu akamwambia,
Roho Mtakatifu atakujilia
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu.
juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Amina.
Endelea.
36 anasema, tena tazama, jamaa yako Elizabeth.
Tazama Haleluya sana, ishia tu hapo. Haleluya sana. Yesu ni Mwokozi, lakini huyu Yesu huyo huyo Biblia inasema ya kwamba anamtokea Mariamu, anamwambia kwamba utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nguvu zake itakufunika kama kivuli, utapokea mimba, utamzaa huyu Mwokozi, mwana wa Mungu. Haleluya sana. Haleluya. Mwambie jirani yako mwana wa Mungu. Haleluya sana. Huyu Mwokozi ni kivipi tunasema ni Mungu? Kwa sababu asili yake haikuwa kama mwanadamu. Ili mwanadamu atokee mara zote ni kwamba mwanamke na mwanaume lazima wakutane ndio mwanadamu atokee. Lakini tunaona kwamba huyu kitendo alichokifanya pale kwa tunasema incarnation. Haleluya sana. Incarnation. Haleluya sana. Huyu Yesu hakutungiwa mimba kwamba labda kuna mchakato ulitokea. Hapana, kitendo cha Yesu kuingia kwenye tumbo la Mariamu ilikuwa ni incarnation. Haleluya sana. Haleluya. Yesu akaingia kwenye tumbo. Naomba usome kitabu chako Yohana. Nataka nikuonyeshe kwamba kivipi huyu Yesu ni Mungu. Hebu nikuonyeshe kidogo kwa sababu ya hilo, kwa sababu wengi wanashindwa kuelewa huyu ni kivipi anaitwa Mungu. Soma Yohana sura ya kwanza
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno,
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa ni Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote
Vyote vilifanyika, wala pasipo yeye chochote kikufanyika.
kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Ndani yake ndimo ulikuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Haleluya sana. Hebu pause kwanza hapo. Na humo kulikuwa na nini? Na uzima. Na huo uzima ulikuwa ni nani? Nini? Ni nuru ya watu. Na ndio maana huko mbele tuangalia Yesu kama nuru aliyekuja kuileta duniani. Soma 14 sura hiyo hiyo.
Sura ya 14 inasema,
Yesu ni Mungu kwa sababu anao uwezo wa kusamehe dhambi za wanadamu. Soma Marko 2. Jambo la kwanza, huyu Yesu anao uwezo wa kusamehe dhambi za wanadamu wote.
Marko 2.
2, anza hapo hapo mwanzo.
Marko 2 mstari wa kwanza inasema, akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani, yumo nyumbani.
Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku ikasikiwa kwamba yumo.
Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni.
Wakakusanyika watu wengi.
Akawa akisema nao neno lake.
Akawa akisema nao kwa mifano.
Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, naye akachukuliwa na watu wanne.
Mwenye kupooza, naye akachukuliwa watu wanne wakilindwa.
Na walipokuwa
Haleluya sana. Mwambie jirani yako Yesu ana uwezo wa kusamehe dhambi zako. Haleluya sana. Hebu mchapie Yesu makofi kwa sababu hiyo. Yesu ana uwezo wa kusamehe dhambi za wanadamu. Ukiendelea mbele hapo, wanauliza Mafarisayo, wanasema huyo anakufuru, unajua anayesamehe ni Mungu. Yesu akatambua anachowaza, akamwambia ya kwamba dunia itambue mwana wa Adamu ana uwezo wa kusamehe dhambi za wanadamu. Haleluya! Haleluya sana. Yesu anao uwezo wa kusamehe dhambi za wanadamu kwa sababu yeye ni Mungu. Hakuna kiumbe chochote duniani chenye uwezo wa kukusamehe dhambi. Haleluya sana. Hakuna, hakuna. Hata kama angekuwa mfalme, hata kama angekuwa rais, hana huo uwezo. Semaje?
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia.
Amin nawaambia, hebu anza 46.
46 inasema.
Inasemaje?
56 inasema, Ibrahimu baba yenu.
46, 46.
6. Neno la Mungu linasema.
Inasemaje?
Ni nani miongoni mwenu?
Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye nina dhambi?
anishuhudiaye kuwa nina dhambi? Nami nikasema kweli.
Nami
Mbona ninyi hamnisadiki?
Mbona nyinyi hamnisadiki?
Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu.
Yeye aliye wa Mungu Huyasikia maneno yangu.
Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu.
Hivyo nyinyi hamsikii. Nyinyi si wa Mungu.
Wayahudi wakamjibu, wakamwambia, Je, sisi hatusemi vyema ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo?
Wayahudi wakamjibu, wakamwambia, je,
Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi ninamheshimu baba yangu, Na ninyi mwanivunjia heshima yangu, wala mimi siutafuti utukufu wangu.
Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi ninamheshimu baba yangu. Mwanivunjia heshima yangu, wala mimi siutafuti utukufu wangu.
Yupo mwenye kuutafuta na kuhukumu.
Nataka nikusisitize kidogo. Ukiendelea hapo chini anasema alisema neno moja, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Wakashituka wakasema, unasemaje? Baba zetu Ibrahimu walishika neno hilo, lakini leo hii wamekufa. Unasemaje? Aliposema kwamba mtu akilishika neno langu hataona mauti, ama Mafarisayo na waandishi wakashtuka, ndipo wakasema kwamba unaongea kitu gani? Manabii walikufa, wafalme walikufa, wewe ni nani? Haleluya sana. Wakaambia kwamba Ibrahimu mnayemsema huyo alishangilia siku ambayo mimi nilizaliwa. Haleluya. Lakini ukiendelea hapo chini, waliposema Ibrahimu, wakasema unamjuaje Ibrahimu? Una miaka michache hapa duniani. Haleluya sana. Haleluya. Haleluya sana.
Shangaa, lakini tunaona anawaambia hivi, huyu Ibrahimu kabla hajakuwako mimi niko. Haleluya sana. Yeye yuko, yeye yuko, yeye yuko. Haleluya sana. Akawaambia hivyo ya kwamba kabla Ibrahimu hajazaliwa mimi niko. Haleluya sana. Haleluya. Wangapi wanampenda huyu Yesu jamani? Wangapi wanampenda huyu Yesu jamani? Yeye alikuwepo. Maana yake ni kwamba huyu ni Mungu mwenyewe. Hakuna kiumbe chochote ambacho kilikuwepo. Tumeona mwanadamu aliumbwa na Mungu huyo, na yeye Mungu anasema alikuwepo